Yanga Jumamosi itarudi kimataifa, itakuwa uwanja wa Benjamin Mkapa kuwakaribisha Al Ahly, na kocha Miguel Gamondi amesema kwamba ana kazi kubwa ya kuhakikisha washambuliaji wake wanatumia vyema nafasi ya kufunga ili kuwarudisha kwenye mstari baada ya kupoteza mabao 3-0 ugenini dhidi ya CR Belouizdad. Lakini mabeki wake nao wana mkakati wao pia. Gamondi ametuambia Bongopods kwamba mchezo uliopita umekuwa darasa, hatutaki kurudia tena makosa, tunahitaji kutumia vyema uwanja wetu wa nyumbani kwa lengo la kuhakikisha tunarudi kwenye ushindani, japo haitakuwa rahisi kwani hatua tuliyopo inahitaji point kwa kila timu kujihakikishia nafasi ya kusonga. Benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki wetu wanatambua ugumu wa huo mchezo. Tunaendelea kujiweka imara ili kuhakikisha tunasawazisha makosa tuliyofanya mchezo uliopita na kujihakikishia nafasi ya kusonga hatua inayofuata, aliweza kusema hivyo Miguel Gamondi. Kuna kazi kubwa inahitajika kufanyika kwa wachezaji wangu ili tuweze kupata matokeo nyumbani, na naamini hilo litafanikiwa kutokana na maelekezo ya kiufundi niliyowapatia wachezaji wangu. Malengo yetu ni kusonga hatua inayofuata na hilo naamini litawezekana kama wachezaji wangu watacheza kwa malengo na ushindani. Kukosa matokeo kwenye mchezo wa kwanza haiwezi kuwa sababu ya kutukatisha tamaa. Bado tuna nafasi ya kufanya vizuri, hasa tukianza na matokeo mazuri nyumbani. Amesema hivyo Miguel Gamondi. Yanga ambayo imepangwa kundi D na timu ya CR Belouizdad, Al Ahly ya Misri na Medeama ya Ghana itashuka Disemba 2 mwaka huu ikiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Benjamin Mkapa.